E bwana, mambo vipi? Mambo diaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa, kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, Mange Kimambi ameweza hapa kuposti video ya Abby Chams. Huyu anamuitaga ni mtoto wake wa kufikia, mtoto wake wa IG, mtoto wake wa kwenye mitandao, mtoto wake ambaye amemchagua amlee kutokea hapa Tanzania. Hamisa Mobetto ni rafiki wa Mange Kimambi. Abby Chams ni mtoto wa kufikia wa Mange Kimambi, na hii hapa hivi Mange Kimambi aliweza kuitangaza rasmi kipindi ambapo Abby Chams ameingia katika mgogoro na Marioo. Mange Kimambi bwana akaweza kuingilia huo mgogoro kipindi kile ambapo inasemekana kuwa Paula mara amesababisha Marioo kufuta verse ya Abby Chams kwenye wimbo ambao Marioo akaamua kumshirikisha Alikiba. So nadhani kuanzia hapo ndipo Mange Kimambi akasema basi mimi ni mama wa Abby Chams na yeyote atakayemgusa basi atapambana na mimi, au sio? Sasa kuna video bwana hapa Abby Chams akiwa anacheza na kata mauno kweli kweli. Mange Kimambi bwana amekuja na kuchukua hiyo video, alafu akaja akasema mtoto akufikia wadada wa taifa yuko vizuri kwenye mauno, alafu ni kazuri kweli kweli jamani. Yakaja akasema Rastborn wa Mange. Yakaja akasema umeona, kwa sababu kwamba kwa hiyo Mange alivyo pini hapo juu ukajikuta nani kwa mfano. Okay. Kwa sababu kwamba dada Mange naomba mchambe mwenye nyumba wangu kapandisha kodi kutoka 150,000 mpaka 200,000 kwa nyumba gani labda. Yakaja akasema yote tisa wembamba ni raha sana ise. Yakaja akasema kwamba mbona mimi sipo proud now. Anasema nikivaa nguo sipendeze. Kwa sababu kwamba tafuta za size yako mwembamba mzuri ukijishughulikia. Anasema kwamba tafuta wa size yako wembamba mzuri ukijishughulikia. Okay. Kaja akasema pia kwamba kiukweli wembamba unapendeza mno, yani mno hadi mno tena. Alafu uwe na kihate kimoja hivi wastani. Alo. Yakaja akasema yani sana tu, mimi mwenyewe nasikiaga raha, yani kila nguo inanitoa vizuri. Yakaja akasema kwamba jikubali, alafu tafuta nguo za type yako bwana, utapendeza balaa. Mwingine pia akaja akasema dada Mange, naomba umchambe kipa wa Aston Villa. Anasema kwamba kwenye app yako kanichania mkeka niliweka. Okay, yakaja akasema pia kwamba dada Mange, naomba umchambe Manara maana ameniblock. Huyu akaja akasema kwamba anafanana kweli na Vanessa Mdee huyu binti. Yakaja akasema ya kamekuwa kadoki kamba kamekuwa kidogo. Yakaja akasema umeniwahi, yani nilitaka kusema hivyo hivyo. Yakaja akasema mimi mwenyewe nilijua Vanessa. Kwa sababu kwamba true kabisa nilifikiri ni Vanessa mimi pia. Kwa sababu kwamba ni mzuri sana Abby Chams, lazima tukachukue sisi wa Kongo. Anasema kwamba lazima aolewe na Wakongo. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba aolewe na Wakongo kwa sababu kwamba lazima tuondoke naye huyo. Abigail Chams ni mke wetu mtarajiwa. Kwa sababu kwamba dada Mange naomba anichambie. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje unamuuza ama? Yakaja akasema Tyla wetu wa Bongo ndo huyo. Yakaja akasema kwa kweli anatutoa kimasomaso wa Bongo kwa Grammy Award. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba kama unamkubali mtoto wa dada wa taifa gonga like hapa. Yakaja akasema Ayra Starr wetu ndo huyo. Kasa kwamba oh my god, I thought it's Vanessa Mdee. Wamefanana kinoma noma. Yakaja akasema sana tu. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi huyu kijana okay. Yakaja akasema dada Mange naomba umchambe Vanana. Amechelewa kuja hapuni. Yakaja akasema pia kwamba soon atachambwa tu na huyo. Anasema kwamba huyu mama akufikia aminiki. Kwa sababu dada Mange nimekutumia namba ya ex wangu DM. Leo nimemuona babake kavaa sweta langu niliyompa mtoto wake. Naomba umchambe tena na picha na kutumia.
Akaja akasema kwamba dada Mange, naomba umchambe Ahmed Arajiga, kasababisha watu wa Yanga wanenepeane mjini. Huyu akaja akasema pia kwamba hata mimi hata sijui unichambie nani, mume wangu wakiwenza familia ya mume wangu. Anasema kwamba yani wote hao anasema kwamba anataka nione kwamba yani wote hao wanataka wanione napewa talaka au wananiroga. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nilijua ni Vanessa Mdee bwana. Pia akaja akasema kwamba Bikra nacheka kama mazuri kwa sababu kwamba nimerudia mara nne kuangalia hiyo video, kwa sababu kwamba mbona naona kama Vanessa Mdee, kwa sababu kwamba yani hapo kacheza kama mama yake wa kufikia, ila wamefanana kweli na Mange Kimambi. Huyu akaja akasema dada yake akina Kenu na Kenzo mzuri kweli kweli, kwa sababu kwamba yani ukishapendwa na Mange Kimambi basi natosha, umetoboa. Sasa kwamba huyu ndo ana bikra labda ya nyuma. Huyu akaja akasema pia kwamba dada akistafu app ya umbea anasema kwamba anaachiwa Abigail Chams. Sema Abigail Chams atakuwa anachamba huku anakatika. Huyu akaja akasema pia kwamba anajua siku moja hata utamgeuka huyu naye na utatuambia twende kwenye app chap. Mwingine pia akaja akasema sasa hapa ni unampromote apate bwana au mbona sielewi? Kwa sababu kwamba mbona huyu mwanao hajawahi hata kuweka comment au haoni support yako. Akaja akasema ni kazuri, sema mie nikimuona mtu ana kucha ndefu hivyo basi sitaki kumwangalia mara mbili. Akaja akasema ukipendwa na Mange Kimambi Tanzania nzima basi. So ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.